Pana makosa mengine moja kwa moja, makosa kama yale yakipatikana kwako wewe ni sababu ya Uislamu kutukanika. Lilipokuwa halitakikani hili kupatikana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitizama mpaka maneno wanaoyazungumza masahaba kumkhutubia, kumzungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akawa awarakibisha, awaambia la, msitumie neno hili kwa Muhammad, tumieni neno hili, kwa sababu neno hili mkilitumia, aadaul Islam, maadui wa Uislamu watapata kupenya na wapate mlango wa kupita kuweza kumtukana Muhammad, na atakapotukana Muhammad ndio umetukana Uislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawakataza wasitumie maneno ambayo ni sawa wao kuyatumia, walakini ndani ya maneno kama yale pana njia ya maadui kuweza kupata sababu ya kumtukana nani? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ukipenda soma aya iliyoko katika Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Enyi mlioamini, la taqulu ra'ina, musiseme neno ra'ina, waqulu, na museme neno undhurna. Neno ra'ina walikuwa wakimwambia ra'ina ya Muhammad, ra'ina ya Muhammad. Mwenyezi Mungu akamwambia la, neno hili ra'ina musilitumie, bali semeni undhurna wasma'u, na musikilize, walilkafirina adhabun alim. Neno ra'ina yatokana na neno yani raa yurai, yatokana na neno muraa, kutungana. Yani kana kwamba ya Rasulullah, tusikilize na masikio yako usimpe mtu mwingine, tuazime sisi tusikilize, tuna maneno ambayo kwamba tutakuzungumza na wewe. Yani farigh sam'aika lana, masikio yako ya usikilize jambo lingine lolote, tusikilize sisi tu ya Rasulullah. Na neno ra'ina kwa lugha ya Mayahudi lilikuwa neno ambalo kwamba lina maana ya ruuna. Ruuna maana yake kwa lugha yao wao ni hamaka, pite, zuka, mtu ambaye hana maana. Wakitaka kumwambia mtu mzuka wetu, pite letu, usielewa, mwendo wazimu, walikuwa kumwambia ra'ina. Wakaketi wakasikiliza neno lile Waislamu walitumia ra'ina ya Muhammad, wakaambizana Mayahudi wakisema, oh, kuanzia sasa sisi tulikuwa tukimtukana Muhammad tukiwa ndani ya majumba yetu tukichekezana, sasa tushapata nafasi ya kumtukana Muhammad wazi wazi. Wakawa waenda wakaambia ra'ina ya Muhammad, wakisema hilo maneno hilo mbele ya Mtume, wakisha wakichekezana. Sahaba mtukufu Sayyidina Saad ibn Muadh akalielewa lile, na ilikuwa aelewa lugha ya Mayahudi, alikuwa aijua lugha yao. Akamwambia la asma'anna min ahadikum, sitosikia tena neno hili kwenu nyinyi, akimwambia Mtume, illa la aqta'anna unuqahu, isipokuwa nitamkatilia mbali shingo yake. Mayahudi wakamwambia, lakini antum taqulunahu lahu, lakini nyinyi wenyewe mwambia Muhammad neno hili ra'ina, sisi tukimwambia kuna ubaya gani? Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina, museme ra'ina. Mkitaka kusema ra'ina kwa kupata maana yake kwa makusudio yenu mazuri, sema neno undhurna. Sasa taamal, ikiwa umepatiwa irshad, huo mwongozo, Waislamu wasitumia maneno ambayo ni ya sawa, lakini kwa kuwa ndani yake pana upenyenye wa watu kuweza kupenya kumtukana Mtume na kuutukana Uislamu, wamekatazwa. Kaif Muislamu atakapokuwa na maneno na vitendo ambavyo vyenyewe ni haramu, vimekatazwa katika sharia, kisha aende akavifanye waziwazi na asitosheke, pengine abandike na kwenye mitandao ya kijamii, huyo amefanya makosa juu ya makosa.